Mbele utupe maelezo ya magonjwa yasiyoambukizwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa ibada nzuri. Yaani nimefarijika sana, mmeimba vizuri, nimefurahi sana jinsi gani kigango kinathamini wagonjwa na wazee. Mi kwa majina naitwa Dr. Helen Makwani, ni daktari kwa zaidi ya miaka 15 sasa, na ni daktari wa saratani kwa miaka za 14 sasa. Kwa hiyo ninatokea parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala. Namshukuru sana Baba Padre Paroko kwa kuniona kwamba naweza kuja kuongea nanyi. Nadhani sijakosea ndio paroko. Kwa kweli nilipata wito wa kuongea na wababa wa kanisa la Roho Mtakatifu kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na wakaona kuna umuhimu. Kwa kweli baba anafanya kitu cha ubinadamu. Unajua kuna watu wanaona nisipate peke yangu, niwalishe na kondoo zangu. Ndicho alichofanya baba yetu. Kwa ufupi tu leo mada hii nitaiongelea kwa mapana, kwa mapande mawili, kwa sababu tuna wagonjwa na vile vile tuna ambao tunawauguza wagonjwa. Kwa hiyo nitagusia wagonjwa kwanza, na wafariji sana, msikate tamaa. Kuugua sio kifo, na ukiwa na tumaini Mungu anakuvusha. Na sisi ambao bado tuko wazima tunatakiwa tubadilishe mtindo wa maisha. Hata wenyewe walikuwa kama sisi na hawajapenda kupata huo ugonjwa walionao. Kwa umri huu naamini kwamba kutakuwa na wagonjwa wa sukari hapa. Kuna wagonjwa wa sukari, kuna wagonjwa wa shinikizo la damu pressure. Namuona baba hapa mgonjwa wa stroke, lakini ana matumaini bado. Ukimuuliza, kuna wakati ambao labda toka ameumwa wameaga dunia, yeye yupo, ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema kuwa na magonjwa ya muda mrefu yasiyo kuambukiza sio maana ni kifo. Mungu ameona mtayaweza, ndio maana amewapa hayo magonjwa, na kwa sababu namtumainia yeye, mko hapa kanisani kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo nikiwa nasema hivyo, na maana kwamba msikate tamaa. Na wauguzaji, naomba msiwakatishe tamaa wagonjwa wetu, na vile vile wanahitaji moyo, wanahitaji kupewa moyo, wanahitaji kusimamiwa, wanahitaji lishe ya afya. Vile vile kuwa katika jamii iliyowazunguka ni neema kwao, iwapo jamii itakuwa pamoja nao. Hawa wagonjwa mnaowaona hivi, msifikiri kwamba wana furaha 100%. Mara nyingine wana maumivu, na watu wenye magonjwa sio kuambukiza wana maumivu ya aina nyingi. Maumivu ya mwili kweli, kiungo fulani kinauma kutokana na umri, lakini wana maumivu ya kijamii, jamii inayowazunguka. Je, mnawachukulia vipi hao watu? Kuna watu ambao mimi nikiwa katika utume wangu kama daktari kuona wagonjwa, kuna mtu anakuja, "Bwana, huyu mzee amenichosha, kila anachompa hataki kula." Naomba niseme sio kwamba wanapenda. Jiweke katika nafasi ya huyu mgonjwa leo ambapo anakuambia sijisikii kula hiki. Ungalikuwa ni wewe, ungependa kugasiwa kama unapomfanya? Kila mmoja anaweza akaja kuwa mgonjwa mtarajiwa. Wana maumivu ya kijamii kama nilivyosema. Kwa hiyo jinsi tunavyokaa nao na jinsi tunavyowachukulia katika jamii ndio tunawapunguzia au tunawaongezea maumivu. Kuna mwingine anasema huyu bibi naye amenichosha, hebu watoto wake waje wamchukue. Nimepata watu kadhaa, mwingine ni mama mkwe. Tupende yule mama mkwe, ni mama aliyekuzalia mume wako. Mwingine anasema bwana, huyu mama simuelewi. Je, angalikuwa mama yako mzazi ungefanya hivyo? Ungemzira mama yako? Si hivyo tu, hawa watu hawa wagonjwa waliotuzunguka hapa wana maumivu ya kiimani, wana maumivu ya kiimani, ndio maana mmewaona hapa leo. Leo wako hapa kwa sababu wanamkiri Mungu na wanaona kwamba bila Mungu hawezi kupita hapo walipo. Kwa hiyo kuwepo hapa, wangapi wangeweza kuja lakini wameshindwa. Baba hapa amejitahidi, amekuja pamoja na hali yake kwa sababu ana imani na Mungu. Kwa hiyo alichopata leo kinaweza kupunguza maumivu yake kwa sababu amepata upatanisho na Mungu.
Vile vile wana maumivu ya msongo wa mawazo, ikiwa na maana kwamba jinsi tunavyowanyanyapaa, mara nyingine mgonjwa anajitenga na jamii baada ya kuona kwamba kama vile anaonekana ni takataka, kama ni mzigo, anapata msongo wa mawazo, anaacha kula, anaacha kunywa dawa, anakata tamaa. Naomba sana tuwatie moyo hawa wagonjwa. Sisi wenyewe tutakuja kuwa wagonjwa, watoto wetu watakuwa wagonjwa vile vile. Sasa haya yalikuwa ni machache ambayo nimeongelea mwanzoni, lakini kikubwa, wengi hapa watakuwa na magonjwa yasiyo kuambukiza ambapo yanatokana na mfumo wa maisha, ikiwa na maana kwamba unavyowaona leo hawakujua kwamba wangekuja kupata magonjwa kama shinikizo la damu, kisukari, kiharusi, lakini kilichopeleka ni mfumo wa maisha. Sisi ambao bado hatujapata magonjwa na tuna umri ambao unasonga, tuna wajibu wa kubadilisha mfumo wa maisha, maana kwamba tunakula nini, tunakunywa nini. Wengi tunajua kwamba pombe ni sehemu ya starehe, sigara ni sehemu ya starehe, lakini kuna umri ambao ukifika, hasa kuanzia miaka 40, tunapaswa tupunguze hasa vyakula vya sukari na wanga. Nadhani mnaona clip mbalimbali, Profesa Janabi anaongea, watu wanacheka. Yule baba anaongea ukweli. Unapofika miaka 40, wewe ni mtu ambaye unaelekea umri wa utu uzima. Kama ulikuwa unakula wanga kwa kiasi kikubwa, inabidi upunguze, nikiwa na maana kwamba tufanye na mazoezi pia, kwa sababu siku hizi kuna maisha bwete. Nitaongelea na katika malezi, lakini naomba niseme tu kwamba kwa nini nimeamua kuelimisha haya magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa hayo ni sukari, shinikizo la damu, gout, kuna watu wanasikia gout, mtanuko wa moyo, kiharusi au stroke. Yote hayo na stress na msongo wa mawazo ni katika moja ya magonjwa yasiyoambukiza, na navyojua kwa umri huu ndio wengi watakuwa wana hayo. Ni kwa sababu tumekuwa na ongezeko la haya magonjwa na tunapata wagonjwa saizi hadi wa umri mdogo, vijana, kutokana na mfumo wa maisha. Vijana wa siku hizi kutokana na utandawazi, wanaangalia mitandao ya kijamii, kuna mambo mengi wanaiga wakiamini kwamba ni sehemu ya starehe au kwenda na wakati. Unywaji wa pombe kupindukia, uvutaji wa sigara, samahani, naweza kuongea ngono zembe, kuiga mambo yasiyofaa, kinyume na maumbile, oral sex kwa kinywa, yote hayo anaona kwamba huu ndio ustaarabu. Wazazi tuna wajibu wa kuongea na watoto wetu. Sasa hivi mtoto anakuwa kama vile ametutawala kiasi kwamba mzazi unaona usimkwaze mtoto, hatusaidii watoto, tunawaharibu kizazi kijacho. Na kuna magonjwa ambayo nitagusia kidogo yanayohusiana na mfumo wa maisha, ikiwemo kunyonyesha. Mabinti zetu wa mama zangu siku hizi hawapendi kunyonyesha watoto, wakiamini kwamba wataharibu, watazeeka. Nina watoto watatu, kila mtoto amenyonya miaka 2.5. Nikiwa hospitali naona wagonjwa, kuna watu ambao anakuja na mtoto hata na miezi 6, ukimuuliza mtoto ananyonya, anakuambia amekataa. Mama zangu na baba zangu, naomba mnisaidie leo. Nyie ilikuwaje sisi hatukukataa kunyonya, tukanyonya mpaka tumefika hivi tulivyo, lakini watoto wa siku hizi hawanyonyi na wazazi wanaona ni sawa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuona kwamba kuna haja ya kufundisha hiki kizazi kinachokuja. Ni hatari sana, na sisi ambao tunachipukia huenda tukakosa hata kutufariji huko, kwa sababu watoto siku hizi wanaona maisha ya kuangalia TV ndio, hawana mahusiano ya karibu. Anaona kwamba yeye muda wote arelax maisha kwetu, na mama unaweka house girl. Mimi nilisoma kwa shida, sitaki mtoto wangu apate shida. Unamwekea TV, analetewa chai mtoto wa darasa 7, hajui hata kufua nguo yake, hajui hata kupika chai, hajui hata kupika ugali. Unasema msinigusie mtoto wangu kwa sababu mimi nilisoma kwa shida, watoto wangu wasisome kwa shida, wale raha. Hatusaidii. House girl atakuja kuwa mke bora, atatunza familia yake. Ndio maana kuna ndoa zinavunjika sana siku hizi. Mtu anaoa mke anafika hata kupika ugali hajui, hajui kuentertain familia anayoenda, hataki wageni. Kuna watu ambao ukipata mitandao ya kijamii anasema, mimi nashangaa huyu mama mkwe wangu yuko hapa, ataondoka lini? Yote haya ni mmomonyoko wa maadili, lakini tutaona kwa kirefu. Na naomba niseme kwamba nani anaweza kupata Yanatesa sana. Usifikiri wana furaha muda wote, wanahitaji faraja, wanahitaji kutembelewa. Hawa baba na mama tunaona hapa mbele wanahitaji hata wakuone unapita, unamgongea, unamwambia, "Mama, umelalaje?" Au "Mwanangu, Mungu akubariki." Baraka ya mzee inashika kuliko hasa kwa mtu mwenye uhitaji katika hali hii kama saizi. Atakuombea na utaona unafanikiwa kwa sababu umemjali. Anahitaji kula hiki, unapika, anasema kwamba "Ah, sitaki tena," unaleta kingine. Usikate tamaa, fanya mpaka aridhike, sio "Ah, hili nalo linanisumbua sumbua, limekuwa mzigo." Hata wewe utakuja kuwa mzigo. Kwa tunachotakiwa, hiki kizazi ndio kinachotuombea, tusimame na hiki kizazi, tuhakikishe hawa watu hata kama Mungu ataamua kuwachukua wanaondoka kwa amani. Utamsimanga mzee unayekaa naye, ipo siku anaondoka, utabaki na maumivu ya moyo ambayo yatakutesa maisha yote. Kwa hiyo tujitahidi sana kuona stamina, tujitahidi kuwavumilia, tujitahidi kuwapa moyo, kwa sababu wanastahili moyo. Kuna maumivu mengine wanayo, kwa wewe kumfanyia wema yanakata. Kuna mgonjwa anaweza akasema na maumivu ya kichwa, utampa Panadol hata dumu nzima, kumbe ana maumivu ya kisaikolojia. Kama hujatibu saikolojia yake, hujakaa naye karibu, hata umpe gunia la Panadol maumivu yaishi. Ndio maana kuna wagonjwa wanasemaga maumivu yaishi hata ninywe dawa gani. Kumbe kuna kitu ambacho nyumbani kinapungua, upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana kwa wagonjwa wasio na kwa wagonjwa wenye magonjwa yasiyo kuambukiza. Kingine naweza nikasema kwamba hawa wagonjwa wana matibabu ya muda mrefu kiasi kwamba toka wamegundulika wanatumia dawa, na huenda wasingetumia dawa tusingekuwa nao hapa tulipo. Lakini sisi katika jamii, mgonjwa huyu anaweza akawa anahitaji dawa zimeisha, unaambia bwana, wewe naye hayo madawa kwanza anakuwekea sumu mwilini, achana naye. Anaacha dawa, presha inapanda, anapata stroke. Nani sababu? Ni wewe ambaye mama alikuambia ubaba kwamba nipeleke nikachukue dawa, ukaona kwamba huna muda. Naomba niseme pia na kwa wagonjwa, kuna kasumba inasema kwamba ukinywa madawa, yaani nyie wenye magonjwa ya sukari, shinikizo la damu, kiharusi, kutanuka kwa moyo, yote yasiyoambukiza, kwa sababu dawa unatumia muda mrefu au mpaka maisha yote yaliyobaki, watu wanasema unajaza sumu mwilini. Hiyo si kweli. Mimi kama daktari naomba niwatoe hofu mama zangu na baba zangu, mtumie dawa kama mlivyoelekezwa, kwa sababu mimi kabla sijakupa dawa, kila unapokuja kuchukua dawa lazima niangalie ufanisi wa figo na ini. Hicho ndio kinanionyesha kwamba ini lako linatoa sumu ipasavyo na figo yako inatoa sumu ipasavyo. Kama nitaona kwamba figo zimepunguza uwezo au ini, ninaweza nikaacha kukupa dawa. Kwa hiyo kwamba jamani, tunapokula dawa sumu inazidi, sio kweli. Na mzingatie dawa, mzingatie masharti, na imani wote mnatumia dawa wengi wenu, si ndio? Okay. Na naomba niseme kuna kitu ambacho nimeongelea, kwa nini wengi wanashindwa kupata ufuasi mzuri wa haya matibabu. Ni kwa sababu wengi wanakuwa na hofu ya kutumia dawa kila siku kwa sababu ya kasumba kwamba wanaongeza sumu mwilini, ambayo nimesema si kweli. Kutafuta njia za mkato zisizo rasmi na zisizo za kisayansi. Anaambia bwana, kuna mganga sehemu anatoa dawa, unajaza mkono mmoja, unachemsha mkono, hauna kipimo, unachemsha ile dawa leo, utakapoweka hapa kesho itakuwa zaidi, sio mkono mmoja tena, kwa sababu hauna kipimo exactly. Unaweza ukasababisha yule mzee akapata shida ya figo, wewe ndio ukawa sababu, kwa sababu tu unaona kwamba umeambiwa hayo madawa yatamuumiza, atumie dawa za mbadala. Sikatai.
Kama nilivyoongelea maumivu, wana maumivu ya aina nne, yote yanatakiwa afanyiwe kazi ili mgonjwa aishi na kufurahia maisha yaliyobaki. Kitu kingine naomba niseme katika somo la leo, inawezekana mkapata majeraha, kila mtu akajiona ni mgonjwa, nikiwa na maana kwamba sio dalili hizo utakazoziona lazima ziwe za magonjwa yasiyoambukiza, ni bora ufanye uchunguzi. Na naomba niseme kwa nitakachoongea leo, mfumo wa maisha kwa sisi ambao bado hatujawa wagonjwa uanze kubadilika sasa. Usikate tamaa ukaona kwamba dokta anaongea hivi na maana mimi ndio basi. Yaani ninapotoka hapa katika hiki kigango ndio mfumo wa maisha uanze kubadilika. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa mgonjwa, na tusaidiane, tusemezane, tuweze kushirikiana. Lakini pia naomba nigusie, kuna ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza kutokana na malezi. Kama nilivyosema, hiki kimekuwa kizazi cha ajabu, kizazi cha kuona kwamba watoto hawapaswi kugusa, watoto hawapaswi kufanya chochote, watoto wana maisha bweke. Siku hizi ukipita uweze ukakuta watoto wanacheza hata mpira ule wa mtukati, kwa sababu kila mtoto amefungiwa ndani kwenye TV. Tuna watoto tunawapata, mtoto wa miaka 8 ana uzito wa kilo za mtu mzima, labda kilo 70. Kwa hiyo kwa siku hizi ukisema uzingatie kumpa mtoto dawa kwa kuangalia umri, unaweza kumpa dozi ndogo na yule mtoto asipone, lakini ule unene sio afya.